Akina mama wajawazito waliopo katika kituo cha kujiongelezea kutoka maeneo yaliyo mbali na huduma za afya Chikande wameomba kupatiwa gari la kubebea wagonjwa ili kukabiliana na tatizo la kujifungulia njiani. Akina mama hao wametoa kilio hicho wakati wakipokea msaada kutoka kwa wafanyakazi wanawake wa ofisi ya Rais TAMISEMI waliotembelea kituo hicho na kutoa msaada wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 4 ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Aneti Andrew ana taarifa kamili.
Ni wanawake kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI wakiadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali na kufanya usafi wa mazingira katika kituo cha kujingojelezea akina mama wajawazito wenye mimba hatarishi almaarufu Chikande kilichopo mjini Dodoma. Mama Suzana Chekane ni mkurugenzi tawala za mikoa.
Tunasema kupitia siku hii ya leo tutoe wito kwa kina mama wote nchi nzima, sio kina mama tu, hata kina baba wale ambao wanawatakia mema wa mama, wakiangalia kituo hiki kinahitaji msaada, ni kituo muhimu sana. Kuna vitu ambavyo vinatekelezeka. Sasa katika kusherehekea, kwa kweli tumeona ni muhimu tuje tuwaone wamama wenzetu.
Shukuru kwa kuwa wametuunga mkono katika kuadhimisha siku ya wanawake, kwa sababu wameona hali halisi ya kina mama hapa. Kwa hiyo nilikuwa napenda kutoa ushauri tu kwa ajili ya wengine pia, wao wanakuja kwa sababu kituo hapa kiko siku nyingi na wengi wanakifahamu.
Baadhi ya kina mama hao kutoka TAMISEMI nao wakatoa ushauri wa kusaidia wenye mahitaji badala ya kufanya makongamano katika maadhimisho mbalimbali.
Tulizoea kukutana sehemu moja, tunaimba, tunacheza ngoma, tunasherehekea kwa mambo mbalimbali, lakini mwaka huu imekuwa tofauti kidogo. Tumeamua kuja katika kituo hichi cha wamama wenzetu ambao ni wajawazito wanaojisubiria, wengine wakiwa na matatizo mbalimbali. Kiukweli ni mimba zao hatarishi kulingana na daktari alivyotuelekeza.
Sema basi maadhimisho ya mwaka huu ya kina mama mwaka 2016 tujitoe kuja kufanya kazi, kufanya usafi, kuchangia damu, kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo kina mama wajawazito wanakutana nazo katika kituo hiki cha Chikande.
Pamoja na kupokea msaada wa vifaa mbalimbali ikiwemo vyakula, akina mama hao bado wana kilio cha kukosa gari la kuwasogeza wakati wanapokwenda kujifungua.
Tunaomba usafiri wa gari liwepo hapa, liwe linatusaidia kubebwa mama mjamzito akishaumwa uchungu, iwe mchana iwe usiku, kwa sababu tunateseka sana. Kuna hatari, yani mwingine anaweza akaumwa uchungu ghafla, kufika njiani akajifungulia njiani. Sasa hiyo si hatari?
Kuhusu gari, wanatoka usiku, mtu anakuwa anaumwa, mama mjamzito anatoka usiku, humo njiani kuna mashimo, mtu anadondoka chini na kati ni mgonjwa. Kwa tunaomba tu gari tu basi.
Pamoja na kutoa misaada ya vifaa na vyakula, wafanyakazi hao pia wamekamilisha sherehe za maadhimisho ya siku ya wanawake kwa kutembelea kituo cha damu salama na kujitolea damu ili kusaidia watu wenye uhitaji wa damu. Kutoka mjini Dodoma, Anet Andrew, TBC.